Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba mtu mmoja amepoteza maisha yake katika kisa cha wizi wa mifugo eneo la bonde la Kerio, huku wengine wawili wakipata majeraha mabaya. Kisa hiki kilitokea eneo la Teren mpakani mwa kaunti ya Baringo na Elgeyo Marakwet, na hayo yanajiri wakati ambapo magavana kutoka sehemu za kaskazini mwa bonde la Ufa wamekamilisha mkutano wao wa kujadili jinsi ya kurejesha amani katika kaunti za kaskazini mwa bonde la Ufa. Kisa cha punde eneo la Kerio kimefufua taharuki eneo hilo baada ya wiki kadhaa za utulivu kufuatia operesheni ya polisi na wanajeshi.
Alipigwa risasi ya kwanza on a very close range, kama amepita tu katikati ya daraja, akapigwa risasi ya kwanza kichwa kutoka nyuma, ambayo ilipasua ling'oa ngozi yote nje. Pika risasi ya pili on target, wakapiga risasi ya pili hapa.
Sababu kama sisi watu ya Kenya tumewawa hii miaka yote, mali yetu sisi watu huko ni maskini, mali yao yote imeenda, watu yao wamewawa, na hii watu hakuna revenge wafanyika, na hata hakuna serikali mwenye ambaye ameenda kushughulika hiyo watu. Mpaka sasa watu ni kama hata apatale monkeys, because hii watu anga hakuna mtu ambaye kushughulika.
Naam, na kwa